Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Karima Story baada ya Karima Story kuwa ameposti video ambayo inamuonesha bwana dada Kajala akiwa anaimba hapa wimbo huu hapa hivi.
Tatu za vijana leo mwenzenu najuta, najuta. Sasa ni miezi 6 simuoni, kisha nipa ujauzito na kunitoroka yo.
So kama ambavyo umesikia huo wimbo, anasema kwamba alikuwa kwenye mahusiano na kijana mmoja hivi, na watu wengi walikuwa wanamshauri kwamba huyo kijana bwana achana naye, hana mapenzi ya dhati na nini, lakini mwisho wa siku yeye alizania tu ni fitina za vijana Lakini sasa hivi anasema amepewa mimba ya miezi 6 na ameshatorokwa.
Za watu. Na ameshatorokwa na huyo bwana.
Sasa Karima Story hapa akaja akaandika kwamba nani tena huyo jamani kampa mimba akampa ujauzito Kajala? Sema Kajala mimi nampenda vile, ana mind their own business. Anasema kwamba yani hana hata habari na nyie viumbe. Baada ya kusema hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anaumia tu, sema anajikaza. Huyu mwingine anasema kwamba wow, nice pregnancy Dafreda. Kwa sababu kwamba kwani mimba yenyewe inasemaje jamani? Kwa sababu kwamba tupo busy na ngoma mpya ya Jeshi na Awilo Longomba. Kwa sababu kwamba kwani mke mwenza Paula mwenyewe anasemaje?
Mke mwenza, ila watu wana mambo.
Watu
Kwa sasa kwa mke mwenza hapo ndo kidogo anakuwa anajisikia vibaya.
sana sana.
Yaani ile ya kuitwa mke mwenza, mtoto wake anaanza kuitwa mke mwenzio. Hapo lazima ujisikie vibaya.
Kweli kabisa.
Lakini hapo inabidi tu kuvumilia, watafanyeje?
Kwa kwamba yani huyu angetulia tu, watu wanamchora tu kama katuni, tamaa zao zinawafanya wa trendi. Huyu mama hajiheshimu kabisa. Kwanza umri wake umeenda, pia anashindwa kuongoza mtoto wake sababu ya starehe zake binafsi. Kwa sababu kwamba kwanza mimi ananiuzi sana, na mtaani huko watu nikishanyoa wananifananisha na huyu mtu poli asiyevaa kapendeza. Kwa sababu kwamba huyu mzee ashukuru filter, ana ngozi imekomaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwanza hapendezagi, halafu hana nyota. Anasema kwamba kila mwanaume anayetoka naye lazima mambo yake yaharibike. Huyu mwingine anasema kwamba hivi Harmonize kwamba hata hivyo Harmonize aliambiwa mapema huyu mama ana gundu, basi tu akaparamia migumegume. Unaambiwa hata masponsa anaotoka nao lazima wake wajue. Kwa sababu kwamba kaka zetu tena, kwanza kwamba kaka zetu tena kutaka kuonja onja tu ndio tatizo hilo sasa. Sasa hivi Makonde anajuta kwa nini alikuwa naye. Kwa sababu kwamba tena anajuta haswa, lakini mimi naomba wafungwe tu ili liwe fundisho na au faini, hata Baba Levo akomeshwe tu. Anasema watu masinichi sana kwamba watu masinichi sana kama hawa tunatakaga wapotelea hata jela huko.
Watu wana roho mbaya hawa.
Acha.
Yaani hao wakipewa mamlaka fulani hao ndo unakutaga nchi na mnaanza kuyumbishwa, yani kama ni balozi kama kiongozi wako wa mtaa wa hivi anawapeleka sana mpaka sema kwa nini jamani tuko na huyu jamaa huyu, kwa nini? Sasa mtu anaombea wafungwe wenzake, mara akina Baba Levo wafie na gerezani wapige faini. Ya nini yote hayo? Kwa sababu mimi naamini hata kwa kumsema hivyo ameshajifunza.
Yeah.
Ashaona da, ila kweli hapa nizingua. Kila mtu hapa anakuwa anasema hivi. Lakini sio kwanza kumwombea mabaya. Akifungwa wewe unafaidika nini?
Kwa sababu kwamba yani mimi simpendi, ana kielele kweli. Sijui na yeye kwamba kwa nini anamchukia Makonde na Rayvanny. Naye jamani hataki kujifunza kabisa. Kwa sababu kwamba wao Kajala bwana anaonekana na furaha tu wakati wote. Kwa sababu kwamba behind hapo ni kulia tu.
Baada ya kuzima simu anaanza kutoa machozi tu, anakuwa analia.
Baada ya kuzima simu
Sawa, sasa hivi lazima kidogo, lazima kupitia, yani kipindi hiki lazima anapitia mambo mengi sana ambayo yanamuumiza kichwa, anafanyeje, unajua hadi unakuta hadi rafiki zako sometimes hawako tena karibu na wewe, kunajua kuna wale marafiki wa kuwakimbilia kwamba anapopata shida naenda kwa fulani ananishauri 1 2 3.
Kweli.
Sasa unajikuta na marafiki zako wenyewe wanajifanya wamekaza. Sasa unafanyeje? Unakuta majonzi, maumivu ya hatari.
Unalia.
Unalia tu wewe always.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndo akome kufuatilia watu. Kwamba ndo ukome kufuatilia, kwamba ndo akome kufuatilia ya watu. Mrija wa juice ni Shilole Voice. Sasa amefuatilia watu nani tena?
Nani tena?
Mrija wa juisi nani, si nani huyo Mange au?
Sasa anasema eti ndo akome kwa kufuatilia ya watu, mrija wa juisi ni Shilole Voice. Kwa sababu kwamba kwani mimba yenyewe inasemaje jamani? Kwa sababu kwamba maumivu mabaya nyie. Oho. Kwa sababu kwamba jamani Paula anatumia jina gani Snapchat? Kwa sababu kwamba kwani business zenyewe zinasemaje? Kwa sababu kwamba anamponza mtoto wake huyu mama pasipo yeye kujitambua. Umgia sawa kwamba sometimes jamani turekebike. Ushapewa kwamba kama ushapewa pesa basi kaa kimya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba kaenda jela jana tu karudi uraiani na mimba. So muulize kwani huko jela kunasemaje jamani?
Kwa hiyo si watu wameamini ana mimba au?
Na yule si ni wimbo tu.
Si ndio hapo wasema mbona kila mtu anahisi kama vile mimba, si wanahisi kama vile ana mimba kweli. Kwa wimbo tu.
Kwa sababu kwamba kwani kumind their own business naye anasemaje? Kwa sababu kwamba maisha yako yanakushinda kuyaendesha, yangu tayaweza kuyaendesha, jifunze kubalance shobo basi. Kalima Story. Huyu jamani ni page fake ya Kajala.
Okay.
Mwenyewe anajiita Kajala Masanja.
Au ndo mafekelo hayo unakuta
Unakuta ndo yeye.
hata ni yeye kabisa anaamua tu ngoja nikalipuke kidogo huko. Hata waga wachelewa kutengeneza mafeki.
Sasa kama maisha yako yanakushinda kuyaendesha, utayaweza ya kwangu kuyaendesha? Jifunze kubalance shobo wewe. Kwa sababu kwamba hapo tayari kashapewa uhakika na Diamond kama usijali, ikitokea kutoa faini nitalipa. Na ndio maana akaamua kutangaza na mimba.
Hata na mambo. Kwa hiyo Mondi anamchukiaga mbele, yani yeye pesa zake aga zipo zipo tu yani.
Hazina kazi.
Hazina kazi. Ana mikakati zake na yeye jamaa anataka afike sehemu fulani. Sio kama kila pesa yeye atatoa tu kwamba fresh hamna tatizo. Watafanya matukio angapi sasa akawatoleza maana.
Umeingia sasa kwamba anajikosha tu, anajikaza tu, nyuma pazia analia. Kwa sasa kwamba Baba Paula anasemaje jamani? Baba Paula tena amesema asihusishwe kabisa na mambo.
Haya maswala yani mtoe kwanza, mpumzishe. Akasema mimi kwa kweli mimi siko kwenye familia tena sasa hivi. Kwa hiyo yeye yuko na familia yake nyingine.
Sasa kwamba kwani mimba yenyewe inasemaje? Kwa sasa kwamba saluti kwako Mama Kajala, hujali wala nini. Kwa sasa kwamba kwani mwenyewe mimba mwenyewe anasemaje? Umeingia sasa kwamba anajifariji tu huyu mama. Kwa sasa kwamba hivi Juma Haji ni nani? Si ndio Juma Lokole?
Juma Lokole huyo.
Mwingine anasema kwamba hapo sasa kwenye kumind ndo hatari. Kwa sasa kwamba huyu mama kweli anatafuta laana msemo wa mmewe. Kwa sasa kwamba mimi naona Majani alimtelekeza, kwamba naona kwamba ila mimi naona Majani huenda alimtelekeza akiwa na mimba Paula. Hamna, mbona walizaa watu pamoja.
Da, walizaa mtoto watu wakiwa wote. So kuna watu ambao walishuhudia mpaka mtoto akiwa bado wako mdogo, wakina Diva akamwambia alikuwa anambeba nani Paula bado kidogo, kwa wanamfahamu. Wanamfahamu. Sio kwamba eti alimtelekeza akiwa na mimba.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.